Yesu makofi. Mstari unaofuata
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5.
5 mstari.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ndio.
Mstari wa 6.
Ndio.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Uingiapo, utokapo.
Mstari wa 7.
Hapa hapo tulia. Yaani maana yake unapotoka kwenda kufanya kitu fulani, kuna baraka mpaka kwenye unyayo wako. Kuna baraka unakotoka, kuna baraka unakoenda. Ukirudi haurudi na kilio. Unarudi tu akili kichwani, Yesu moyoni, pesa. Hakuna kurudi wakati unasema leo hii siku ni mbaya. Wewe unasema tu siku hii ya leo ni nzuri kwako kwenye maisha yako. Na ndio maombi tutakayofanya leo. Ndio maombi tutakayofanya leo. Wewe umenunua ndizi kichani 5 zinakauka hapo. Kuna shida. Hilo pepo hilo limezuia. Hakikisha uli. Tutayapiga mateke ya mashetani. Alafu yeye mwenyewe shetani anakuambia, we muombe Mungu tu bana mwenyewe. Muombe Mungu mwenyewe. Una mamlaka kumtoa? Wako wenye mamlaka ambao Mungu aliwaweka watakaye kusaidia kwamba piga teke shetani ili ondoke, mama aendelee mbele, baba aendelee mbele, watoto waendelee mbele, mambo yaende vizuri katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana. Mstari wa 7 tunarudia.
Mstari wa 7.
Ndio.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ndio. Kupigwa mbele
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
kwa njia 7. Kwa njia ngapi? Kwa njia ngapi? Usifikiri tu utasoma utafikiri watakimbia. Lazima watingishwe na upako. Yaani lazima tung'ang'anie kuwatoa. Wewe umeingia kwa njia moja, sasa wanatoka kwa njia 7. So unaona analia anasema sasa sisi tumekaa hapa miaka 5, sisi tutakula wapi? Umekamatwa, toka. Lazima kuwe kuna mtu anapambana na yale majini, Mungu akufungue zaidi. Sasa nenda kasomo ukiwa chumbani kwako, Bwana atawapiga. Unapigwaje? Hauna kumwambia piga. Siende kuchokoza mashetani. Hapa ili somo leo tunalifundisha hapa, ni lazima tuwapige wale maadui katika jina la Yesu. Lazima tuwapige maadui. Lazima tuwapige maadui. Wangapi wanajua maadui wanaenda kupigwa? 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 Kuna kitu kiko moyoni kwako. Njoo. Kuna kitu kiko ndani yako ambacho kimekukosesha amani mpaka kinataka kinakukubiria mpaka kinataka kukuua. Wewe sogea, njoo mbele. Sema maadui zangu leo mtangamia, leo mtangamia, leo mtangamia, leo mtangamia, leo mtangamia. Kila adui aliyosimama juu yangu, haya mshushe katika jina la Yesu. Haribu ngome za maadui, haribu ngome za maadui, haribu ngome za maadui, haribu ngome za maadui. Sema watapigwa.
Watapigwa.
Tusimame sasa. Wale walioinuka juu yako, walioinuka kwenye biashara yako, walioinuka kwenye nyumba yako. Sogezeo binti, ana roho mauti wewe. Ukishanyang'anywa uchumi, wanaweka roho yao wanayetaka. Abe, achia. Achia nini? Unanionya nini? Ndio kazi yangu. Unanionya nini?
Mmejipanga. Mmejipanga nini? Uko vizuri? Hamna kitu wewe. Touch. Choma. Pigia Yesu makofi zaidi. Sema Bwana Yesu, waliojipanga juu yangu, waliojipanga juu yangu, angusha ngome zao, angusha ngome zao. Wanaotaka kuniangusha, angusha ngome zao, angusha ngome zao, angusha ngome zao, araba ngome zao katika jina la Yesu. Waliokamata biashara, waliokamata biashara yako, wewe ambao ulikuwa uinuke kwenye biashara, kamata hiyo roho kwa jina la Yesu.